Tunamuona pale ameng'ara kweli kweli. Good morning, my sister. Good morning.
Good morning dadangu mi.
Karibu sana.
Good morning.
Morning too. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Karibu sana ndani ya Nyota TV.
Nashukuru sana.
Habari ya Kitale? Habari ya Kitale?
Kitale tumeshinda vyema. Kitale tumeshinda vyema. Tunashukuru Mungu ametulinda. Umbali huu hatujasikia any confirmed case ya corona in Kitale. So we are so much grateful to God that he has protected us.
Amen. Amen, amen, amen. Karibu sana, tumefurahi kusikia nyimbo zako na pia kuzungumza na wewe kwa mara ya kwanza ndani ya Nyota TV. Labda shortly tu bila kupoteza muda, introduction, tunazungumza na nani?
Asante.
Yes, alafu tuendelee.
Asante sana. Kwa majina najulikana kama Jackie Wanyama. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Jackie Wanyama ni mama wa watoto watatu na pia Jackie Wanyama ni mke, na Jackie Wanyama ni motivational speaker, yani mtu wa kutia watu moyo. Nafikiri hayo ndio majukumu ambayo Mungu amenipatia katika ulimwengu huu kwa sasa hivi.
Alright, na labda dada Jackie, kwa ufupi tu ulianza kuimba lini? Nyimbo ngapi umezitoa? Alafu tutakuja kwa mada yetu ya leo about restoration.
Katika kufanya recording ya muziki naweza sema nimeanza mwaka wa 2014, lakini katika kipaji cha uimbaji nimeimba tangu nikiwa mdogo. Na nikiwa mdogo nikawa ninakuzwa kanisani, nimelelewa kanisani na nikawa nakuzwa kanisani, so nimekuwa nikifanya uimbaji kanisani, nimekuwa nikifanya praise and worship, na hata hivi kwa sasa mimi ni kiongozi wa praise and worship. Na actually huduma yangu kubwa ambayo Mungu amenitia, ambayo mimi hufanya sana ni uimbaji wa sifa na ibada. Na naweza sema ni kwa muda takriban kama miaka 6 hivi ambapo sasa nimekuja kwa limelight nikianza kufanya recording ya muziki, na naweza sema kwamba Bwana amekuwa mwaminifu sana. Umbali huu nimefika, naweza sema tu kweli nimemuona Bwana kama vile Ayubu alivyosema.
Amen, amen, amen. Kumbuka kauli mbiu yetu ama tunachozungumzia Jumapili hii, tunazungumzia kuhusu restoration ama urejesho, na kujua dada Jackie mwimbaji pia anamfahamu Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wamepoteza tumaini kwa sababu ya hali ilivyo ulimwengu mzima na hata Kenya yetu. Je, wewe kama Mkristo unamwelewa Mungu, unamjua Mungu, unaweza ambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa, mwimbaji dada Jackie Wanyama?
Yeah, dada Milly, tunapoangalia hali ilivyo kwa sasa katika taifa letu ama katika ulimwengu kwa ujumla, wakati mwingi nimekuwa nikitafakari juu ya hali jinsi mambo yalivyo, na kila wakati nimekuwa nikifikiria jinsi ya mambo yalivyo kwa sasa, nikawa ninakumbuka habari ya Ayubu kwa undani sana, na nikaona ya kwamba kipindi ambacho ulimwengu tunapitia kwa sasa hakiko tofauti sana na kipindi ambacho Ayubu alipitia ambacho tulikisoma. Na sisi kama Wakristo mara mingi tunajua, tunaamini ya kwamba nguvu yetu iko kwenye neno la Mungu, na kila wakati hali inavyoenda katika maisha, mahali ambapo tunapata tumaini ama mahali ambapo tunapata kutiwa moyo, tunapokea nguvu ya kuweza kusonga mbele ni katika neno la Mungu. So nikilinganisha hali ya ulimwengu wa sasa na hali ambayo Ayubu alipitia, hakuna tofauti kabisa kabisa. Maanake unakumbuka kuna wakati moja, I mean, wakati safari ya majaribu ya Ayubu ilivyoanza, Ayubu alikuwa amebarikiwa, Ayubu alikuwa na vitu mingi, alikuwa na mali mingi, alikuwa ni mcha Mungu. In fact, Biblia inasema he was blameless before God. That is what the devil reported even before God, akiomba ruhusa kwenda kumjaribu Ayubu. So sio kwamba alikuwa ametenda dhambi. Ayubu alikuwa mkamilifu na alitafuta sana utakatifu na kumpendeza Mungu, na Mungu akambariki. Lakini licha ya haya yote, shetani akakuja kumjaribu, na unaona Mungu akawa ameruhusu, unaona akawa ameruhusu akaweze kupitia katika hicho kipindi. Hakikukuwa kipindi rahisi. Ayubu licha ya kwamba alikuwa amebarikiwa, Katika hicho kipindi alipopitia cha majaribu, aliweza kupoteza mali, akaweza kupoteza watoto, akaweza kupoteza vitu vyote, na akajikuta katika hali ambapo hawezi kujielewa kabisa. Maana yake unamwona kuna wakati badala hata ya kuomba Mungu alikuwa ananung'unika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ukitazama ulimwengu wa sasa, nikirejea hata taifa letu la Kenya, katika hiki kipindi ambacho tumepatwa na hili janga la Corona, watu wamepoteza vitu mingi. Kuna watu wamepoteza wapendwa wao, kuna watu wamepoteza kazi. Unajua, unapopoteza kazi, hiyo ni riziki, inamaanisha hautaweza kuweza kujimudu kimaisha, umepata pigo. And kuna watu ambao tunaozungumza nao hivi sasa, they are in a confused state the way Job was, because wamepoteza kazi, vitu zimekuja katika a standstill, maisha hayasongi tena jinsi yalivyokuwa. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa ku encourage mtazamaji ama mtu yeyote anayenisikiza kwa sasa ni kwamba tukaweze kuiga mfano wa Ayubu. Licha kwamba huenda tukawa tunapitia hali ngumu, hali ya uzito, hali ya mateso, wacha tuchague kusimama imara katika ule upungufu wetu, katika huo moto ambao tunapitia, kusimama tu imara katika Bwana. Maana Mungu mbinguni ameruhusu. Mimi nimekuwa nikisema kwamba God has the power of even giving us the knowledge or even the wisdom of getting the medicine for Corona. But I believe God has allowed this just a season for a while, ili kutoka katika hii nafasi Mungu anapoturejea tena, that restoration ambayo tunazungumzia, it will be greater. Our story haitakuwa tofauti na Ayubu. So ninatia tu moyo mpendwa mtazamaji ambaye anapitia hali ngumu, huenda amepoteza kazi, amepoteza wapendwa wake kupitia kwa hili janga, na umefika katika hali ambapo hata hujielewi, you are kind of confused, you don't understand. God is still on the throne. He is still watching over your life. You have not died because bado anajua makusudi yake juu ya maisha yako hayajatimia bado. He still has something in store for you. Sasa shikilia tu imani, shikilia tu imani. Vyote ambavyo huenda unaona vimepotea kwa sasa, kama vile Mungu alivyomrejeshea Ayubu. Tunapoangalia story ya Ayubu, tukimalizia hapo kitabu cha Ayubu, Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alimrejeshea na vitu alivyomrejeshea vilikuwa zaidi ya vile ambavyo alikuwa navyo awali. Huenda umepoteza kazi, lakini Mungu atakurejeshea kazi ambayo itakuwa bora zaidi kuliko ile ambayo imekuwa. So mimi natia tu moyo mpendwa mtazamaji ya kwamba jipe moyo, simama wima na utaweza kuona ushindi wa Bwana. Usikate tamaa kabisa. Bado Mungu ako enzeni na bado Mungu anashughulikia maisha yako. Amen.
Amen, amen kwa kututia moyo. Ndio umezungumzia dada Jackie kuhusu tusimame imara, tuwe na imani, lakini mambo mengine ama sometimes watu we lack what we call patience, eh? Ili tuweze tunapongojea ile restoration tuna lack ile patience. Je, unaweza sema namna gani? Manake pia katika huu uimbaji wako ilikuwa ni kule kuvumilia polepole, ndio ukawa mahali ambapo umefika kwa sasa. Hebu tutie moyo kwa ufupi tu, na miaka 5 ijayo tunaona wapi Jackie Wanyama?
Yeah, patience ama kumngoja Bwana ni mojawapo ya mtihani ambao Mungu hutupa sisi ili tukaweze kupokea vile ambavyo ameweka in store for us. Na truth be told, kuna wengine wetu labda tuta miss out blessings za Mungu kwa kutokuwa patient. Unaona? Unaona hata Waswahili husema subira huvuta heri. Yaani unaposubiri, good things or better things will come on your way. Na najua si mtihani rahisi, lakini naamini ya kwamba unapokuwa katika Bwana, unapokuwa ndani ya Bwana, unajua kuna hivi vitu vyote sisi hatuwezi. Paulo akasema we can only do all things through Christ who gives us strength. So even for us kukuwa patient, we just need kuzama zaidi katika Bwana na katika uombezi. Nafikiri siri kubwa ambayo naweza sema Roho wa Mungu amenisaidia mimi ili kuvumilia. By the way, dada Milly, nimevumilia mambo mengi. Wakati mwingi labda mtu anaweza nitazama hivi sasa na akafikiria labda Jackie ametoka tu hapa. Story yangu ni mrefu ambayo huenda kama ni kuzungumzwa itahitaji kitabu mzima. Na imeweza kugharimu mkono wa Bwana, imeweza kugharimu subira, imeweza kumgharimu kumuita Bwana. So ili uwe na Moyo wa subira. Utahitaji pia kuwa mtu wa kuomba zaidi, kwa sababu ni Roho wa Mungu tu pekee atakusaidia usubiri, otherwise utakata tamaa. Lakini wakati unasonga karibu na Mungu kupitia katika maombi, Mungu atakuwa anakupatia a hope each and every hour. Mambo yanapoenda mrama, God will speak to you na atakwambia things gonna be alright. Sasa hiyo itakusaidia wewe kusonga hatua nyingine. So tuzidi kuomba Mungu atusaidie kuwa wenye subira na tutaweza kufaulu.
Labda tukimalizia malizia, dada Jackie Wanyama, miaka 5 ijayo tunaona Jackie kama nani? Alafu pia big up mzee wako, na ni siku ya kina baba pia ulimwengu tunasherekea, then tumalizie malizie pia tuambie last word, nini ingine, mipango ipi unayo, bado tutakuhitaji tena ndani ya Nyota TV.
Yes. Kama vile nilivyosema, katika ulimwengu huu Mungu amenipatia majukumu na nashukuru sana, ni neema na ni kibali. Ndio maana mimi nikaimba wimbo wangu wa kwanza nikasema yote ni kwa neema tu. Mungu amenipatia majukumu ya kuwa mzazi, Mungu amenipatia majukumu ya kuwa mke, na pia Mungu amenipatia majukumu ya ulimwengu. Ndio maana nikasema mojawapo ya baadhi ya majukumu ambayo Mungu amenipatia ni kuwa motivational speaker, kutia watu moyo, kuwa encourage. Na unajua Mungu alifanyaje? Aliniruhusu nipitie mambo mengi, na si ati kwamba mambo ya mapito yameisha, bado yako, bado kuna mambo. Unajua levels tu ndio tofauti, levels tu ndio zimechange the challenges, but challenges are still there. So in the next 5 years to come, kwa sababu Mungu aliponiita nimekubali, nimeitika wito, ninafanya uimbaji, na mara mingi katika nyimbo zangu nimefocus sana on inspirational, just kutia watu moyo ili mtu asikate tamaa. So in the next 5 years, kile ambacho ningependa kuambia mtazamaji, kitu ya kwanza unachotarajia kutoka kwangu, tarajia more and more inspirational music they are coming your way. And apart from inspirational music, pia tunaabudu Mwenyezi Mungu. So ninatazamia kuwafikia ulimwengu mzima na huu ujumbe wa kutia watu moyo. I'm looking myself nikiwa ni katika nafasi ambapo nitaweza kuwafikia mataifa yote na ujumbe wa Bwana, ujumbe wa matumaini katika Bwana kupitia kwa nyimbo zangu. Hilo ndilo lengo langu, and that is what I'm working on. Na nashukuru Mungu kwa sababu ananisaidia, ananipatia ufunuo. Mimi huwa siimbi tu, ninaimba kutokana na ufunuo ambao Mungu ananipatia. So there are great revelations that God is giving me and I'm working on it. Very soon, hivi karibuni tutarajie mambo makubwa, tutarajie mziki ambao ni wa kutia moyo, mziki ambao ni wa kubadilisha maisha, mziki ambao utakuacha ukiwa wewe na Mungu mumeunganika. Utaona sababu ya kumwabudu Mungu, utaona sababu ya kubaki katika subira. Amen.
Nikawa nakwambia kwamba tukimalizia ni siku ya kina Father's Day in the world. Big up kina baba wawili watatu, alafu tutamatishie tuite siku na tunakushukuru kwa kutubambia Jumapili hii ndani ya Nyota Sunday.
Yes. Ya, nashukuru sana. Kwa kweli leo ni siku ambao ulimwengu kwa ujumla tunasherekea Father's Day, na ningependa kuchukua siku ya, I mean, nafasi hii kwanza kabisa nikamtakie babangu mzazi. Babangu mzazi bado ni mzima na najua huenda akawa ananitazama popote pale aliko. Ningependa nichukue nafasi hii nimtakie a great Father's Day, kwa sababu ninajua kuna sehemu alichangia katika maisha yangu na siwezi nikasema nimefika umbali huu pasipo yeye. Na mtu wa pili ambaye ni mtu wa karibu sana katika maisha yangu ni mume wangu ambaye ni baba ya watoto wangu. Amekuwa wa baraka sana katika huduma yangu. Nafikiri kwa wengi ambao wameniona ama wengi ambao tumeshirikiana nao, they understand things. This, he has been very close, very supportive, very encouraging. Even wakati nimekuwa napitia kipindi kizito, kipindi cha maswali mengi kwa Mungu, he has always been there kuni encourage kwamba you will make it, akiwa ananiambia siku moja kutapambazuka. So he is a very dear person to me, na nataka nichukue fursa hii. Nashukuru sana kwa Nyota TV kunipatia opportunity. Wherever he is, he's watching. Nimtakie Siku ya ajabu, siku ya baraka ya Father's Day.
Thank you
Na wababa wengine wote huko nje. Amen.
Thank you very much, my sister. Labda una la mwisho ama vipi? Nami pia ninafika tamati nikikushukuru kuwa nasi Jumapili hii.
Ya, labda nikiwaga tu ningependa kusema kutoa shukurani zangu kwanza kabisa kwa watazamaji wa Nyota TV na mafans wangu wote huko nje ambao wamekuwa wa karibu sana, wamesupport ministry yangu, wamenitia moyo, no, when you are doing something and you have people who can pat your back, inakusaidia kusonga mbele. They can accept what God anafanya, inakutia moyo. Na mimi wanasema may God bless you. Thank you very much for choosing to partner with God ili ukawe baraka katika maisha yangu na huduma yangu. Na pia wacha nichukue fursa hii nishukuru sana Nyota TV, pia umekuwa wa support kubwa sana katika huduma yangu, kwa sababu wakati mnatupa fursa kama hii tukizungumza na watazamaji, tukizungumza na fans, it is an opportunity that we cannot take it for granted. So thank you very much. Thank you very much, Nyota TV. Thank you very much, Dada Mili. Thank you very much and the entire production crew. Ninajua wako mahali wanashughulika kwamba everything is working out for this day. May God bless you, bless you, bless you, and may God bless everyone. Thank you very much, Kenyans. And even in this season, let us just stand still. Kama vile Biblia inasema, stand still and you will see the salvation of God. Wacha tusimame wima. Na hivi karibuni habari ya Corona, it will be a past story and the nation of Kenya is safe in the hands of the Lord. God bless you. Amen.
Amen, amen, amen. Thank you very much, Dada Jackie, all the way from Kitale, lakini ni mzaliwa wa hapa BGM Bungoma. Kazungumza mengi, natumai kwamba amekutia moyo, ubarikiwe zaidi zaidi. Mwimbaji kaimba kwa neema yako, nimesahau kumwambia timbie kidogo. Kwa neema yako. Kwa neema ya imba tu kidogo watu wajue ni wewe. Is it your sauti? Hiyo ni sauti yako?
Amen.
Kidogo tu then. Yes.
Sawa. Maisha yangu we ninayoishi mimi si nguvu zangu, bali ni neema yako, neema yako Baba, neema yako Yesu, we, neema yako hiyo inatutosha. Neema yake Baba, neema yake Yesu, neema yake Baba tashindia kwa neema yako.
Nashukuru. Ah. Ni yeye, ni yeye, ni yeye mtazamaji.
Amen.
Bye bye, my sister. Ni yeye original sauti yake.
Bye bye.
Thank you very much. Thank you very much, my sister Jackie.
Amen.
God bless you so much. Thank you very much pia mtazamaji.
Amen.
Natumai ya kwamba tumekuwa na muda mzuri na dada Jackie amekutia moyo. Yeye vile alivyo si ya kwamba ameanzia pale mbali sana, ametoka mbali.